Jambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata habari zetu kwa muda unaofaa. Na bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Leo hii ni tarehe 8 mwezini Aprili mwaka ni 2026. Kama kawaida, habari zetu tutazianzia hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Bila kuponda muda, acha habari zetu tuzianzie huku Sud Kivu hata Nord Kivu, Walikale, huko kote tutaendelea. Ni kipi kinachoripotiwa huko? Katika maeneo haya kunaripotiwa usalama mdogo unaosababishwa na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi. Moja kwa moja kama vile tumesema, cha habari zetu tuzianzie Sud Kivu katika tarafa la Uvira mjini Uvira, ambapo mnamo jana tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Habari zetu tutazianzia tukiangazia mkutano mkubwa ulioandaliwa hapo Uvira na kufanyika. Mkutano huo ulikuwa na malengo kadhaa. Kabla tuingie kwenye malengo ya mkutano huo na maamuzi ya mkutano huo. Mkutano huyu mkubwa ulikuwa unaongozwa ama umeitishwa na Bitakwira Bihona Hahi Juste. Alikuwa pamoja na majeshi wa DRC pamoja na jeshi la Burundi wakuu wa kijeshi. Mkutano huyu ulikuwa ukiangazia ama ukiangalia vile wataendelea kupigana na kupiga kundi la waasi wa M23. Mkutano huyu umeamua mambo kadhaa katika maamuzi ambayo wameweza kuamua katika mkutano huu ulikuwa ukiongozwa na Bitakwira Bihona Hahi. Mkutano huu umeamua ama umesema ya kwamba kutaanzishwa operesheni mpya za kupiga na kusaka waasi wa kundi la M23 na Twirwaneho. Mapambano hayo ama operation hizo zitaangazia ama zitaelekea moja kwa moja kwa maeneo ambao makundi haya ya Twirwaneho na M23 wanayoyadhibiti yote. Na haya katika mkutano huyu wameweza kuamua ya kwamba ni lazima waweze kupiga adui na kumtoa kwenye ardhi ya Kongo. Katika maamuzi haya wamepanga vile operation itakuwa ikiongozwa ili iweze kupiga adui kama vile wanavyotarajia, vile ambavyo wamepanga. Wameweza kuangaza makundi vile yatakuwa yakiongozwa na viongozi ili yaweze kumpiga adui na kumsaka na kumtoa kwenye maeneo aliyoyadhibiti hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kundi la kwanza ama unité speciale ya kwanza itakuwa inaongozwa na kamanda anayejulikana kama Jenerali Amuri Yakutumba. Kundi lingine litaweza kuongozwa na kamanda anayejulikana kwa jina la Jenerali Delphin Kahimbi Ngomazito, na kundi la tatu basi litaweza kuwa likiongozwa na Alex Mwamba. Wazalendo wameombwa Wameombwa kuingia kwenye mstari wa vita wakielekea njia zifuatazo. Kundi la wazalendo wamoja wataelekea Plaine de la Ruzizi ili waweze kukabiliana na kundi hili la M23 linayodhibiti njia hiyo na maeneo na milima kadhaa huko. Kundi lingine litaelekea huku Haut Plateau, Minembwe, Bijombo na Rurambo ili waweze kupiga kundi la Twirwaneho ambalo linaonekana kuwa limedhibiti maeneo kadhaa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tukiingia kwenye mstari wa mapambano ama kwenye uwanja wa mapambano ili tukujuze mengi yanayoripotiwa kwenye uwanja wa mapambano leo hii. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe. Wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii, wala wewe ni mwenyeji lakini bado hujajisajili ama hujajiandikisha kwenye channel hii Kongo Yetu News TV. Hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Naam, tukiendelea na habari zetu, jana tarehe 7 asubuhi jeshi la FARDC Warundi wamepigana sana na jeshi la Twirwaneho huko katika eneo la Bijombo. Jeshi wengi wanaelekea Mlenge ama Haut Plateau kwa ujumla. Lengo la wanajeshi hawa wa FARDC Wazalendo na jeshi la Burundi ambao wengi wanaelekea huku Mlenge, Haut Plateau, Fia, Fizi, Mwenga na Uvira. Lengo ni ili waweze kudhibiti Haut Plateau, Fizi, Mwenga na Uvira, na baada ya kudhibiti eneo hilo, kwa hivyo itakuwa rahisi, itakuwa ni base militaire yao watakaoitumia kwa kudhibiti ama kuribere mji wa Uvira na Bukavu wakiendelea na operation. So kwa hivyo ndio maana tunaona jeshi wengi wakielekea huku Minembwe, Fizi, Uvira na Mwenga, ni ili waweze kudhibiti hiyo milima ambayo ni milima strategique, ili waweze kukamata mji wa Bukavu wakielekea Goma na kufukuza kundi la Twirwaneho na M23 kabisa. Walikale, habari tunazo jana tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2026, waasi wa M23 wameweza kupigana na kundi la jeshi la taifa F ambapo wameweza kukidhibiti kijiji cha Chunguti. Hii imeweza kuleta wasiwasi mwingi kwa raia wanaoishi maeneo hayo, wakisema ya kwamba kuendelea kusonga mbele kwa waasi wa M23 ni tishio kwa raia wanaoishi maeneo hayo, ambapo wameweza kuiomba serikali kuweka jeshi ili waweze kupigana na kundi hili la M23 wasiendelee kusonga mbele. Mapambano hayo yameweza kusababisha waraia kukimbia makazi yao. Kwingine ambapo kumeweza kuripotiwa mapambano ni huku KALEHE, ambayo pia imeweza kuacha kundi la M23 likikamata kijiji ama santre ya Tushunguti. Hii ni habari ambazo zinazotoka huko KALEHE. Habari zetu tutazikomea huko Rwanda. Rwanda wanakumbuka kwa mara ya 32 mauaji ya kimbali yaliyofanyika hapo nchini Rwanda, ambapo kabila la Kihutu limeweza kuwaua Watusi zaidi ya milioni 1 kwa mauaji hayo. Na sina la ziada.
Tutakuja kuongea katika habari zetu zingine yale ambayo rais wa Rwanda ameweza kuyatangaza, na baada ya kuyatangaza Patrick Muyaya ameweza kusema ya kwamba hiyo ni uongo, naye akatangaza maneno mengine. Hayo tutakuletea katika habari zetu zifuatazo, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni, na kutakia kila laheri. Asante sana.